Wa BRT umeendelea kuongezeka kutokana na uhitaji. Kwa sasa hivi makadirio kulingana na marejeo ya mwaka 2018, mtandao wetu utafikia kilomita 154.4. Huku kote tunatambua kwamba awamu zilizotangulia kuna maeneo mengine huenda hatukuwa tumeyazingatia ipasavyo kulingana na uhitaji wa haraka uliokuwepo, lakini awamu zinazofuatia na zile ambazo zimeshapita, tunapofanya maboresho sisi wenyewe tutakuwa ni chanzo cha mabadiliko kuhakikisha kwamba hizo njia mahususi kwa watumiaji wa kutembea au watumiaji kwa njia ya kuendesha baiskeli watakuwa wamezingatiwa ili waweze kuwa kwenye usalama zaidi. Na kipekee nimeomba wenzangu kutoka TARURA, wenzangu kutoka TANROADS, Wizara ya Ardhi ambao kimsingi naamini ndio wanaopitisha, ndio wanao jukumu la kupitisha, wanasimamia sheria ya mipango miji, ninadhani hivyo, kwa kushirikiana na idara ya maendeleo ya miji iliyopo kule ofisi ya Rais TAMISEMI Dodoma, kuomba kwamba tunapotengeneza mitaa, tunapotengeneza miundombinu ya barabara, na pengine niongeze kidogo, isiyo tu miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, kwamba tunaposema tunapitisha basi tuhakikishe hatuathiri uhitaji huu ambao ni muhimu. Ni muhimu na utatupelekea kujenga afya zetu vizuri tunapokuwa tumeitumia kwa usalama kabisa. Na jingine ambao nimezungumzia ni kuhusiana na usalama sasa, kwamba wakati sisi DART tutajitahidi sana kuhakikisha tunaweka hizo provisions, basi wale wenzetu ambao huwa wanapenda kutumia vibaya ile miundombinu tunawaomba na kuwasihi wasifanye hivyo. Miundombinu inajengwa kwa gharama kubwa, na ile gharama ingeweza kuelekezwa kwingine, pengine ingeweza kuleta tija, lakini ilionekana iende hapo. Tuitumie kwa busara, tusiende mahala ambapo haparuhusiwi kufanya shughuli binafsi. Na tunamshukuru sana katika hili Mheshimiwa Rais, ambapo kipekee alichukua jukumu la kuomba na kuelekeza kwamba serikali za mikoa zote zisaidie kuhakikisha kwamba wale wenzetu ambao wanafanya biashara kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi wasifanye huko, badala yake watafutiwe maeneo mengine, ili sasa hao watembeaji sio pengine na hao wengine wanaoendesha baiskeli, lakini na usalama tu wa miundombinu yenyewe uweze kuwa.